Anakuimbisha hapa, koma kamanda, koma kamanda, peoples, na ulivyokuwa bwege power. Yeye working peoples, yeye kachukua mashamba kwenda kwa Ifakara. Anaongeza mke Ifakara, una kazi zako hapo. Kutoka hapo na kucheka, anakaa pale Ifakara pale, akikaa pale Ifakara Lodge pale, baa kubwa pale, anakuwa vitu vyake na mimina, wewe unakaa kwenye vumbi huko. Lazima ifike mahali ujue ukweli. CCM ndio chama kinachoshika dola, ndio chama kinachoenda kupanga bajeti, ndio chama kinachokwenda kupanga mipango ya nchi hii.
Amsikie pembeni.
Unapoenda kumchagua diwani wako huyu wa Chadema, anakwenda kumwomba nani maendeleo? CCM oye! Wewe kama una akili, kama una nini, lazima ujiulize haya maswali haya. Unataka Chadema, unataka maendeleo? Kwa sababu kwenye uchaguzi unaweza ukachagua rafiki yako. Kwa sababu huyu ni rafiki yangu, ndugu yangu, shemeji yangu, sawa. Umeamua kumchagua shemeji yako, labda ukidhani posho udiwani mtagawana, sawa. Labda, lakini kama unatokwenda kuchagua kwa ajili ya maendeleo, akili yako inakwambia nini kuhusu maendeleo? Je, akili yako inakwambia Tundu Lissu atakuwa rais wa nchi hii? Kama akili yako inakwambia Lissu hawezi kuwa rais wa nchi hii, haya, huyo diwani wako atakwenda kumwambia nani shida za kata yako? Lazima ujiulize maswali. Ndio maana kuna tofauti kati ya kichaa na mtu mwenye akili timamu. Mtu mwenye akili timamu anajiuliza. Anafanyaje? Anajiuliza maswali. Hapa kukoje? Huyu mwanamke nioe nisioe? Huyu mwanaume ni mkubali nimkatalie? Lazima ujiulize maswali. Sasa mimi kwa bahati nzuri sana nawajua wagombea wenu. Huyu wa ubunge, mimi kwa mfano kuzungumzia habari za ubunge, naona kama tunajichosha. Kama tunajichosha jamani. Haya, unamchagua ubunge ili iweje? Haende bungeni wakati wa bajeti, Mbowe mwambie toka nje. Niambieni. Unamchagua mbunge akienda bungeni akagome, akamgome. Maana sikia niambieni, 2015 baada ya bunge, ile bunge la kwanza, Bwana Salimu, ukienda kule wewe Muislamu utapewa msaafu. Mimi Salimu na hapo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imepita hiyo, ushakuwa mbunge. Baada ya hapo, baada ya bunge wote kuapishwa, rais wa nchi JPM atakuja kuzindua bunge, anakuja kutoa dira. Hii ilani ya CCM hii anaipeleka bungeni, analiambia bunge kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo wananchi wameichagua, wananchi wa Ulanga wameichagua ilani ile, sasa anakuja kuliambia bunge ilani ndiyo hii sasa. Mipango yangu kama rais wa Tanzania kwa miaka hii mitano ndio hii. Maanake wabunge wasikie, wajue rais anawaza nini kuhusu Ulanga. Mbunge wako anatakiwa akae amsikilize rais wa nchi anasemaje kuhusu Ulanga. CCM oye! Magufuli akaingia, Mbowe akatuambia twendeni nje tu, huyu tunamkataa, sio rais. Nikaanza kujiuliza maswali, kulikoni? Tangu pale akili zikaanza kunikaa vizuri. Tunatoka nje kwamba Magufuli sio rais, tunamgomea Magufuli sio rais. Nikasema subiri tuone. Tumeenda, haya niambie Chadema, Magufuli katawala tawala kule kumgomea kwamba sio rais, Ilikuwa maigizo, ilikuwa kweli? Ilikuwa sanaa, ni usanii, lakini usanii ule umetuponza. Umefanyaje? Umetuponza. Usanii umetuponza. Sasa leo mnataka mumchague huyo mama na yeye aende kule aambiwe toka nje. CCM wewe unamkomesha nani? Salimu ana njaa au nyie? Mshahara wa mbunge kwa mwezi milioni 4. Huyu ana ngapi benki? Ana ngapi? Si mnamsumbua tu wenyewe huyu wasaidie. CCM wewe. Yaani huyu wenyewe mnamsumbua wasaidie. Mnafanyaje? Mnamsumbua wafanyaje? Huyu mbunge wamsaidii. Mimi nilikuwa mbunge. Mimi namzidi hela huyu. Sasa vipi amueni tu? CCM oye! Yaani huyu kaamua kusumbuka. Kaamua kufanyaje? Kaamua kupata tabu, bunge mateso. Kaamua kuteseka, lakini wewe namuuma Ulanga wake anapotea, mnampa kibibi kile kina njaa. Anataka ubunge uende umkomboe. Ubunge ufanyaje? Umkomboe. Diwani wenu huyu hapa, udiwani umkomboi. Ayubu, udiwani utamkomboa. Lazima mtofautishe. CCM oye! Muda umeisha, niendelee. CCM la bwana, sio mchezo. CCM la bwana. CCM? Kwa CCM bwana kutana ujinga tu. Wewe na kama peoples unaenda jela. Mwenzako anachukua ruzuku tu. Wewe unaambiwa peoples mizigo inajaa mfukoni. Sio ndazimu. Mimi nikakaa nikajiuliza, sina baba, sina mama, CCM haipo. Mbele. Nikaachia manyoya. Magufuli oye! Sasa najiuliza, Magufuli rais wa Tanzania. Magufuli kaleta sheria kwa ajili ya kukomboa rasilimali za nchi hii. Bungeni sheria madini. Akaenda akatunga sheria. Sheria ikamruhusu akajenge mpaka ukuta Mererani. Leo tumeweka kwenye ilani ya chama chetu CCM barabara mpaka Malinyi, mpaka Mahenge kwa ajili ya kazi ya Magufuli aliyoifanya kulinda rasilimali za nchi hii. Wakati rasilimali za nchi hii Magufuli anazilinda kwa kutunga sheria na mizigo mingine ya madini kukamata pale bandarini na kusema hapa itoki mpaka mlipe fidia. Chadema walikuwa wanasema huyu mzee kichaa, huyu mzee hafai, tutafilisika, huyu mzee wa hovyo. Uongo kweli? Haya, tuko wapi? Fedha tumepata. Nani aliwahi kusikia kuna mtu amewahi kupata madini ya Tanzanite ya kilo 5? Nani? Tangu nchi hii imezaliwa, nani aliwahi kusikia? Kwa mara ya kwanza Tanzania linatoka jiwe na linaonekana la mabilioni kwa mabilioni. Ile ni fedha, ndio barabara yenu. Zile fedha ndio zinakwenda kujenga zahanati zenu, ndio zinakwenda kujenga vituo vya afya. Sio utani, ni mapambano ya Rais Magufuli kutetea rasilimali za nchi. Unasema oh, kwani yeye alikuwa huko miaka yote, mbona kwa zote alikuwa kimya, naye alikuwa anaponjoa. Haya, Magufuli alikuwa huko sawa, alikuwa nani? Sasa alikuwa mbunge, waziri tu. Sasa waziri kwa rais unasema nini? Weka zako ndio mzee. Lakini kumbe alikuwa anapiga hesabu. Yaani alikuwa kama vile kobe, yani anapiga timing, anasubiria tu. Wakampa urais, we nyoosha. Nyoosha.
Na nataka niwaambie, mimi nilikuwa bungeni pale, CCM wenyewe Magufuli walikuwa wanamuelewa, wabunge wa CCM walikuwa Magufuli hawamuelewi kabisa. Huyu mzee mbona anafanya hivi, mbona haieleweki? Lakini kumbe mzee anaamini katika Mungu, ameshaamua na akajua Mungu yupo na yeye, akasema CCM itakwenda mbele na CCM tutainyoosha na itanyooka. Leo CCM kama lula imenyooka hivi. Diwani wenu hapa, diwani huyu, kuna mzee mmoja alikuja hapa akasema, akamwambia ukifanya makosa na kung'oa. Hilo shehe yuko wapi? Wewe shehe mtu mzuri. Huyu mtu mzuri. Mtu na ameongea ukweli. Lazima, na hii ndio CCM mpya ambayo mimi nimeipenda, nimeifuata, ndio hii sasa. Na huo ndio msimamo wa Rais Magufuli. CCM oye! Na ndio maana tunasema, na ndio maana nimekuja hapa kuambia ukweli ndugu zangu. Yale niliyokuwa nawaambia wakati niko Chadema, na mimi nilikuwa hamna kitu. Ukitaka kata yako ifanikiwe, ukitaka Chadema washaanza. Ukitaka maendeleo, ukitaka mafanikio, kama unalipenda taifa lako, utaiunga mkono Chama cha Mapinduzi, utamuunga mkono JPM, utamuunga mkono ndugu yangu Salimu, utamuunga mkono diwani wetu hapa Bwana Marugo. Nje ya hapo, kama utaamua kumchagua rafiki yako mgawane posho, sawa. Kama utaamua kuchagua si shemeji yako, sawa. Lakini msijidanganye, mtabaki vile vile. Kwani sisi jamani, si tulikuwa upinzani? Mimi na ndugu yangu Michael, mangapi tuliahidi na tujafanya? Mangapi? Ndugu yangu uongo. Njoo kidogo useme. Kaka, yote uliahidi ulifanya?
Au wapi?
Sisi wewe. Kwa hiyo ndugu yangu mmemchagua apate kitambi na kweli kapata. Kimchagua Ayubu mtampa kitambi. Kama ndio lengo lenu, muone Ayubu ana kitambi, mchagueni. Maana labda wewe Ayubu kakonda sana, ni yetu mwaka huu anenepe. Anenepesheni. Sawa jamani? Kama muone huyu mama wenu Chadema ana gari baya, mnakamchagua mbunge awe na gari kubwa, mchagueni, ana gari kubwa. Lakini maendeleo hakuna, kwa story tu. Kwa wamenyima, nani akupe? Kama na kina mama wawili. Sio jamani? Mama, kama kwa mama mmoja anakupetipeti, mwingine anakudharau. Pesa kwa wapeka wapi? Sio kupetipeti. Sasa wewe rais mtukane, uko sio mkuu mtukane, mkuu wa mtukane.